HEZBOLLAH imetishia Israel kwa kutumia silaha mpya ambazo inadaiwa kwa sasa zipo katika silaha zake, ikiwa ni pamoja na makombora ya usahihi na yasiyo ya usahihi. Taarifa hii imetolewa katika video ambayo inaonekana kuwa ilipigwa kwenye mfumo wa mapango. Kumekuwa na hofu ya vita kamili tangu shambulio la Israel huko Beirut lililomuua kamanda mkuu wa kijeshi wa HEZBOLLAH mnamo Julai. Israeli imemlaumu kamanda Fuad Shukr kwa shambulio la awali katika kilima cha Golan kilichokaliwa. HEZBOLLAH imesema kuwa Israel itakutana na hali ambayo haikuitegemea. HEZBOLLAH inadai kwamba ina uwezo wa kijeshi na iko tayari kwa vita. Hii ni kweli na ni ujumbe wa kuzuia. Wakati wa video hiyo, na wameshuhudia video zinazofanana katika wiki zilizopita. Ni muhimu kwa sababu ya ongezeko la mvutano. HEZBOLLAH ilifanya wazi jana kwamba bila kujali matokeo ya mazungumzo ya Doha kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, kikundi hicho kinakusudia kujibu mauaji ya kamanda wake mkuu wa kijeshi. Hivyo HEZBOLLAH inasema kwa Israel kwamba tutajibu, lakini ikiwa watajibu kwa njia isiyo sahihi, basi wako tayari kwa vita hiyo. Hivyo HEZBOLLAH bado kupitia vitendo vyake na maeneo yake inasema kwamba haijatayarisha vita vya moja kwa moja, lakini iko tayari. Katika video hiyo imeonyesha makombora ya usahihi yakihamishwa kwenye malori kupitia kituo cha kijeshi cha chini ya ardhi katika mfumo wa mapango. Hivyo ujumbe mwingine hapo ni kwamba Israel haitakuwa na uwezo wa kufikia silaha hizi. HEZBOLLAH inajaribu kuzuia Israel kutanua mgogoro huu. Hilo ndilo swali kubwa baada ya HEZBOLLAH kufanya shambulio hili. Haijasema lini inatarajia kufanya hivyo, jibu la Israel litakuwa vipi, na je, mgogoro huu ambao kwa kiasi kikubwa uko katika eneo la mpaka utaongezeka ama la? Mjumbe wa Marekani Amos Hochstein alikuwa Lebanon saa 24 zilizopita na anadai waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa alifika na pia waziri wa mambo ya kigeni ya Misri. Nchi yake inashiriki katika mazungumzo huko Doha kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Tunachokielewa ni kwamba aliofahamisha maafisa wa Lebanon kuhusu matokeo ya mazungumzo hayo katika saa 24 zilizopita. Makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza ni muhimu kwa kuzungumza kwenye mvutano huo. Hii ndiyo jinsi mataifa magharibi yalivyoona. Ni masharti ambayo HEZBOLLAH imeweka ili kuzuia kupigwa risasi. Lakini swali kubwa ni je, makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza yanatosha kwa Israel kupunguza mvutano katika mpaka wa Israel na Lebanon? Je, yatamaliza mgogoro huo au je, Israel inataka iondoke kutoka kwenye mpaka? Hivyo kuna hali ya kutokufahamika kwa mvutano huu mkubwa kwa sasa. Na hizi ni taarifa za punde kutokea huko Beirut.